Mimi naitwa Boniface Hijini Mtenga, ni mwenyekiti wa ukoo na ni msemaji wa familia hii ya ndugu yangu. Hili tatizo tulilipata kuanzia tarehe 7. Ile tarehe 7 mashambulizi yalivyotokea kule Israel. Sisi unajua shida moja tulifikiria kwamba kitu kiko mbali namna hiyo, sisi hatuwezi kuhusika na kitu cha aina hiyo, lakini kumbe ukisikia mwenzako mbali kule ukifikiria kwamba hayatanikuta mimi huku, kumbe yanatukuta wote ese. Basi kilichotutokea ndio hicho, na familia imepokea kwa masikitiko makubwa sana. Sasa hata ukoo mzima tulikuwa tunamtegemea sana, lakini sasa imetokea kwamba yale matazamio yetu pamoja na matazamio ya baba yake yamekatwa ghafla. Yamekatwa ghafla kwa sababu ndio kitu nilikuwa nasema pale mwanzoni kwamba kutrain mtoto kuanzia primary mpaka amalize chuo kikuu sio kazi ya mchezo. Hapa ameondoka kabla hata hatujaonja matunda ya elimu yake. Kwa hiyo sisi watakapotuambia kwamba analetwa kesho, basi kila kitu. Ndio maana unaona hapa tunajaribu kufanya usafi wa kila njia ili iwe kwetu rahisi wakati tutakapoambiwa kwamba ni kesho kutwa, tusije tukakurupuka. Basi ndio hayo tu, tunaingojea serikali ndio itupe maagizo na maelekezo kwamba tufanye nini. Si tulikuwa tuombe hayo mapigano yaishi, kwa sababu wanapoteza maisha ya vijana wengi wasio na hatia. Vijana wengi wanauawa.
Clemence alikuwa na bidii, kwenye kusoma. Si niseme zaidi hata watoto wengine, kwa sababu yeye alikuwa ni anafuatilia sana elimu na alikuwa hafanyi mchezo na chochote kile. Hata ukiuliza mtu yoyote, mwambie Clemence akija nyumbani shughuli yake na anafanya mambo yake akiwa amenyooka, kila kitu anachokifanya hakuna dosari la aina yoyote ile. Na kufika tu kwamba amemaliza chuo kule, aliniambia baba, nimemaliza lakini nimepata bahati ya kwenda huku nje. Basi nikamwambia kama umebahatika sawa, ila kuja nyumbani akakaa mahali pa wiki 2, ndio akaniambia tumeitwa Morogoro ili kusudi tukaungane na wenzetu kule tuweze kwenda Dar es Salaam tukaanze safari. Basi kaagana naye kamwambia aende, basi aende kwa amani. Basi akapanda gari hapa asubuhi asubuhi akaanza safari. Kufika Dar es Salaam kule, kufika Morogoro tukawa tunawasiliana, mpaka Dar es Salaam tukawa tunawasiliana, mpaka siku ile anaondoka Dar es Salaam akaniambia, baba, sasa mimi naenda kupanda ndege. Ndio simu ya mwisho pale alizima, ikawa simpati. Sasa akawa baada ya hapo akawa ananipigia, alinipigia kwa simu ya kule Israel. Ndio akaniambia, baba, nimeshaingia kazini nafanya kazi. Kwa hiyo simu utakuwa ukitaka kunipigia ni simu yangu ni hii. Basi tukawa tunawasiliana. Sasa nilikuwa na tabia kila Jumapili tulikuwa tunaongea naye. Sasa siku ile ya tarehe 7 niliposikia kwamba kuna mashambulizi kule, nikampigia nikawa simpati. Nikajaribu tena nikawa simpati. Nikakaa tarehe 8 nikapiga hapatikani. 9 nikapiga, nikaingiwa na mashaka. Nikawajulisha dada zake, nikawauliza hivi, huyu mtu mnawasiliana naye? Wakasema hapatikani. Sasa wakasema ni mawasiliano tu. Nikamwambia hapana, haiwezekani, sio kitu cha namna hiyo.
Basi tarehe 10 tena tukapiga mdogo wake pale akatuma message ikaenda, lakini majibu hakuna. Tukakaa mpaka siku moja ndio nikaona tukapata sasa taarifa kule kwamba alitekwa, kwa hiyo hapatikani. Sasa ndio tukafanya jitihada ya kuwasiliana na balozi kule, tukafanikiwa kuongea naye, tukawa tunafanya mawasiliano, lakini Clemence hakupatikana. Basi wakasema kwamba tunataka vinasaba. Baada ya wiki kama 3 hivi ndio tuseme pamepita wiki 2 tangu amechukua vinasaba. Katuma dada zake nikamwambia nendeni mkatoe vinasaba basi. Wakaenda kutoa Arusha. Sasa tukawa tunasubiri majibu. Tukasubiri majibu mpaka juzi ilipotokea sasa. Nikamuuliza balozi ni vipi, akaniambia baada ya vinasaba kufika kule kwenye kupekua kwenye utambuzi, sasa ndio wakamgundua kwamba ni marehemu. Kilichompata mwanangu basi mimi naona ni bahati mbaya, ni ajali, kwa sababu Israeli walikuwa wanaenda vijana kule na wanarudi, serikali ilikuwa inawapeleka na wanarudi. Basi kilichompata mwanangu mimi naona ni ajali mbaya tu imempata. Tena niombe serikali iendelee kuwasaidia vijana waende, isikatishwe tamaa na hiyo kwamba kijana ni ajali kama ajali tu basi.